Kwanza nashukuru sana vile mumekuja kwa wengi. Mimi nitawaeleza tu ile kitu nimeshuhudia ambaye ilipangwa na watu wako na nia mbaya. Baadaye ndo tukagundua kwamba hiyo mpango imetoka nje na watu iko na roho mbaya, roho mbaya ya kuangamiza watu wa Isiolo, ya kuharibu usalama ya Isiolo. Hii mambo ilikuwa imepangwa muda mrefu, naonekana mizizi ya hii maneno ya kufurugu Isiolo ni ile siku rais yetu mpendwa Dr. William Ruto alitembelea sisi, wale walifuruga siku hiyo ndio unakuta wamepanga ati wanajaribu kuchukua kiti ya watu wa Isiolo ati na mlango ya nyuma kama mwizi. Sisi kwa assembly tulidanganywa, hata waheshimiwa wenzangu wamegundua sasa kwa kweli tumedanganywa, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa oh, allowance yenu ati gavana hapana patia. Hiyo mambo yote ni mnaelewa, sio? Na si ndio mambo ya ubinafsi. Sasa bila kufata sheria yoyote, ile mambo imepangwa huko nje ikaanza kuletwa kwa nyumba. Mimi niko mzee pamoja na wazee wengine wenzangu waheshimiwa, tukasema jameni, bila kuwasiliana na watu ya Isiolo hii mambo isimamishwe. Mpaka siku ya leo, His Excellency the Governor hajapewa hiyo notice ya kuonyesha ambaye kwa sheria angepewa na aje ajitetee kwa siku 7. Hajapewa mpaka wa leo. Ni dhulma ama sio dhulma? Ni dhulma ama sio dhulma? Kwani ni yeye amedhulumiwa ama ni wana Isiolo wale walimchagua? Na hii mambo imepangwa huko nje Nairobi, Nakuru, bila kuhusisha wana Isiolo. Ni dhulma ama sio dhulma? Halafu unakuta wanakataa ile inaitwa dialogue, mazungumzo. Mimi nasema ngojeni jameni, tukae pamoja. Gavana ni baba, sio yetu peke yake, lakini ya Isiolo mzima. Tukae pamoja. Wakakataa, lakini ile pressure ya nje ndio ilikuwa unakuta ati nakimbia Nakuru, nakaa chini nasema clan gani atapewa chief officer, clan gani atapewa ati clan ya Jillo, kwa sababu amekatana na sisi clan ya Mheshimiwa Gira ati wasipewe chochote. Hiyo si ni ndoto mbaya sana. Halafu huko wanasema ati hii maneno imetoka State House, hii maneno sijui ni nini, na yote ni uongo. Wanawago kila siku tukiwa namna hii. Mheshimiwa mtukufu Rais, salamu yake najua itapeanwa na Mheshimiwa Gavana, anasema Isiolo County ni yangu, Isiolo County ni yangu, na hataki mabaya yanafanyika. Sasa hakuna sheria hata kidogo imefuatwa. Watu natuma wakora ya kuvunja ofisi, najaribu kuandika kitu tena kubackdate bila kufuata sheria. Yote imejulikanwa na sisi ni watu wa kufuata sheria.
Ile mimi naomba sana, program ya His Excellency the Governor ni kupanga kupeleka sisi mbele kwa Resort City na Isiolo. Unakuta Wanakenya wote wako hapa, tunapenda amani na mapenzi ya udugu. Kweli ama sio kweli? Hebu mnionyeshe wale wanataka amani, wale wanataka amani. Hawa hawajafuruga gavana peke yake. Ukiona huko Kina, huko Garbatula, wameanza tena sema rokota signature ya kupeleka Mheshimiwa Jillo, Mheshimiwa Gira nyumbani, ati sasa saa hii ukiona watu wameanza kuangaliana na macho mbaya huko, hiyo si ni kulete kuharibu amani. Watu wameharibu amani, sio wazuri hata kidogo. Mimi niko na ujumbe kutoka pembe yote ya kaunti, nimeongeleshwa na wazee clan aina mbalimbali, naambiwa tafadhali, sisi tunasimama na Mheshimiwa His Excellency Gavana Guyo. Mimi niko upande wake, hiyo ikiwa na madhumuni, yaani ikiwa nimekuwa blessed kutoka kona yote ya hii kaunti, kutoka wodi yangu, wameniambia wanataka amani, nisimame na yeye kidete, nisimame 100 kwa 100 na tutatembea pamoja.